Kuna namna mimi ambavyo naangaliaga unavyoigiza, unavyoongea, yani ile kwa spidi sana. Sasa waga najiuliza, je, yale maneno unayokuwa unaongea ni ambayo yako kwenye script au kuna maneno unaongezea?
Yale maneno yanakuwaga yako kwenye skripti, ila wanasemaga kitu chochote hakinogi bila kuongeza nyama nyama hivi, vikachumbari, vipilipili, vichumvi chumvi hivi, unajua kimchuzi kigwaduke.
Na hapo ndipo unaposhika sisi watazamaji.
Yaani hapo huwezi ukachukua tu ile skripti kama ilivyo, kwa sababu utakavyoichukua kama ilivyo, sawa, utaenda utaicheza, lakini utakuwepo haupo huru. Alafu vile vile utakuwa kama unasoma, sababu si utakuwa umeijengea maneno yale yale tu. Yaani kama utakuwa kidogo una uzoefu, basi pale unajua kabisa pale niliambiwa niseme hivi. We pale unavyosema neno hili likiisha, pale unaangalia mbele, nikiweka herufi hii itakuwaje? Basi ukiona ile inakuwa nzuri zaidi, unaidumbukiza ya kwako, mambo yanaendelea.
Uzidi kutufurahisha. Sawa. Hivi kwenye kazi yako ambayo unaifanya, ni jukumu gani ambalo au ni kazi gani ambayo ishawahi kukupa changamoto ambayo ukasema yani kwa kweli hii kazi hatari sana?
Hatari. Kazi iliyonipa kwanza ya kwanza changamoto kubwa, ile ya kwanza kabisa ambayo sijazoea nini kazi zenyewe hizi sijazizoea, ni kazi moja ilikuwa inaitwa Fimbo. Hiyo kazi mimi nilikuwa mganga.
Fimbo. Wa kienyeji, mpiga ramli.
Sasa ule uganga ndio ulikuwa mtihani kwangu. Na kazi ingine ambayo nilikuwa na changamoto kubwa mpaka nikawa naifikiria familia yangu ni hii kazi ya Bikauye hii ambayo ya Mkojani. Nilikuwa nimevalishwa pensi, nikavalishwa msinglendi, nitembee kama msela, navuta misigara na kaba watu.
Unakuwa unanyonga watu.
Ile hapana. Ile bwana, director alipata taabu sana. Kwanza nilikuwa siwezi kwa sababu nilikuwa nikivalishwa ile pensi nachukua nguo na vaa juu. Utakuta director kwa, we mama we, unajua mama tuko kazini. Tutaacha sasa mambo ya nje, nichukue mamlaka yangu ya kazi. Mama utanichukia. Nikamwambia mwanangu sikuchukia, lakini mimi sasa siwezi. Naona aibu buti hilo. Kisinglendi kile hilo, sijui mcheni, afu ndo nitembee sijui nimeivi. Afu misigara.
No.
Ai, pati linakuja saa zote linakatwa, unavuta mpaka ananinunulia maziwa ni mpaka ile kazi kwangu ilikuwa ngumu sana.
Ni kweli unakuta manake mimi hoga sisi watazamaji tunaangalia kwamba labda anavuta tu alafu anatoa. Ni kweli mnavuta kabisa au ni kuigiza tu?
Ile sigara
Mfano kama hiyo movie ambayo mlikuwa mnavuta bangi na ndio sigara, ni kweli mnavuta kweli kweli mmemeza ule moshi au ni kuigiza tu baadaye mnatoa?
ile pale ni props tu ya kazi, kama hivi wanavyosema props zingine za kusema sijui nani, sini nataka ugali, sini nataka labda ukute unakunywa juisi. Sasa na mimi sini yangu ile ilikuwepo ni ya masigara. Kwa hiyo misigara nilikuwa naletewa kweli, nilikuwa natolewa kile kichungi, afu huku nyuma huku wanaifanya hivi, wanaipikicha hivi, linakuwa kama wamenyonga bangi, lakini ilikuwa ni sigara. Alafu sasa director anakuambia uvute, ujaze moshi mdomoni, alafu utanue mikono hivi ufanye, alafu upeleke utoe. Hiyo ilikuwa inanitesa sana.
Ngumu sana.
Ile ilikuwa ngumu sana. Ilikuwa ngumu sana sana sana, zaidi ya sana. Niliumia sana.
Sawa. Unapotaka kuigiza, labda umepewa uigize kazi ambayo inahusisha hisia za kina sana au mazingira magumu, ni mbinu zipi ambazo huwaga unazitumia?
Kama sisi tunajua tena nyani akizeeka anapitia mishale mingi.
Kweli.
Kwa hiyo sasa kwangu mimi hilo halinaga ugumu sana. Kwa sababu kama nikisema nipewe kazi ya kusema ya hisia fulani na vile, kwa sababu nilikuwa mimi kwa sababu na kukatisha kwanza kidogo. Mimi sanaa sikutoka tu huko moja kwa moja nikaingia.
Ndio.
Hapana. Sanaa mimi nimepitia changamoto nyingi. Alafu nimepita kwenye makundi tofauti tofauti.
Mengi.
Mimi mpaka pale Bungoni pale kwa Mwalimu Twalibu pale. Pale mimi nimesoma mwaka mzima.
Tena mpaka kipindi kile wanagawana gawana viwanja vya huko nini Mkuranga.
Mm.
Hadi mimi nilipewa, lakini nilishindwa uwezo wa kukiendeleza mpaka sasa hivi sijui kama kapewa mtu mwingine anataka kwenda, sijaenda.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo mimi hichi kitu hata kama nilizaliwa nacho, lakini walinimezesha sana watu na nilijifunza sana kupitia kwa watu. Na hata hiyo ya kusema hisia, unajua kazi zetu hizi unavyokwenda sehemu
Mm.
kama hivi, labda unaenda kwenye sehemu ya msiba
Ndio.
au unaangalia watu, labda unaenda huyu mtu kaumizwa na hiki, akiumizwa anakuwaje? Yaani unatembea unajifunza vitu tofauti. Hata kama hii ulevi, unaweza ukaenda hivi ukapita mtu unamkuta mlevi anapita, na mlevi anakuwaje? Kwa hiyo unakaa pale unamsoma na kumbe nikipewa sina ulevi mlevi anakuwa hivi. Umeona?
Mm.
Ndio maana watu yani kile kitu kikichukulia yani kwa undani afu kakiingiza afu kakitema kilivyokuwa sahihi, ndio vile wanavyokuambia huyu kama mlevi kweli, kumbe saa nyingine sio mlevi.
Mm. Mm.
Unaona? Sasa na mimi kama vile walivyokuwa wananiambia kama hizi clip zingine zinazotoka hizi watu wananisema sana, naambia mimi mchawi.
Mm.
Unaona? Kumbe mimi na wachawi tuko tofauti kabisa.
Mbali kabisa.
Yaani siwapendi kwa sababu mchawi bwana ni mtu mmoja mbaya sana ambaye ni mtu anaofanya nyumba ieleweki, anampinga maendeleo.
Mm. Mm.
Yaani mchawi sasa na mwizi. Sababu unaweza kuwa na kiakiba chako umekiweka, yeye anakuja anakupiga hapa kama mtu anatia funguo kwenye gari, tayari unaumwa, uwezo ukakaa na kile kiakiba.
Mm.
Utakifanyia we kwenye ugonjwa mpaka ukimalize. Sasa malengo yale uliyopanga hakuna. Kwa hiyo mchawi na mwizi wote wapinga maendeleo, mimi siwapendi.
Kutokana na namna ambavyo jamii hiyo inavyokuchukulia wewe kwa sasa hivi, kama ulivyosema kwamba kuna wengine wanasema wewe ni mchawi, haijakupunguzia kitu chochote kwenye kazi yako?
Mimi kwa kweli haijanipunguzia kitu. Kwa sababu gani? Ukiona kitu umekifanya alafu watu wanakuchukulia kama ni kweli, basi ujue hicho kitu umekitendea haki. Huwaga na fly. Kwa sababu najua kabisa wananiongezea kitu fulani kwangu mimi na fly tu. Yaani mimi mtu hata niseme vipi,
Mm.
na hata kinisema kwa ubaya, niseme sijui kwa kunifanyeje, yani mimi mwenye kunisifia, mwenye kunisema vibaya, mimi naona sawa tu, kwa sababu wale wananipa power, alafu ni mashabiki zangu, siwezi mimi nikawakasirikia hata siku moja.
Mm.
Sana sana tu nitawaambia jamani, hicho kitu mnachoniambia mimi niko hivi, mimi sipo hivyo. Mimi maisha yangu ya kawaida nipo hivi basi.
Mm. Sawa, ni kipengele gani cha uigizaji ambacho unakipenda zaidi? Yaani ukipewa hicho na safi kabisa kwako wewe.
Yaani babangu mimi sijui niseme msanii kiraka.
Mm. Kote kote.
Mimi sijajuaga kusema hiki nikipende hiki nikichukie. Labda unipe hiki nakipenda sana, hiki nikichukie, hapana. Ila nitakachokuwa nimekichukia, ukinipa kipengele cha uchawi au cha uganga.
Mm.
Kwa kweli wanasemaga msanii hawezi kukataa sini, lakini zile nazipokea, ila nakuaga sina raha nazo kwa kweli.